Kwa majina ninaitwa Halima Sonda, ni mkurugenzi wa miradi na uendeshaji katika taasisi ya Tanzania Human Rights Defenders au mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Maeneo ni mengi ambayo waandishi wamekuwa wakipata changamoto za kutishiwa. Tuna kesi mbalimbali ambazo waandishi wameripoti. Kuna waandishi juzi kati waliripoti, hichi kisa nitakisema kwa sababu waliripoti kuhusu mafuriko, wakakamatwa, wakatishiwa. Ni taarifa ambayo imetokea, hawajasababisha mafuriko, ila mafuriko yametokea, wakaripoti. Sasa unaona hapo kulikuwa kuna utishiwaji ambao usiokuwa kikatiba. Tukienda kisheria kulikuwa sio utishaji wa kikatiba. Lakini sio kesi moja tu. Tuna kesi nyingi ambazo waandishi wameibua vyanzo, waandishi wameibua changamoto, waandishi wameibua utupaji wa taka ambao haujakaa sehemu sahihi kisheria kabisa, kwamba sio waandishi waliotunga hizi sheria, sio waandishi waliotupa hizi taka, ila wao wameona sheria imevunjwa. Wameibua kwamba jamani, katika eneo fulani sheria fulani imevunjwa, kuna watu wanavunja sheria. Sasa wakiibua jambo kama hili ni kutupa taarifa sisi wote, kutupa taarifa sisi wananchi. Unakuta ni wananchi tumeamua kutupa hizo taka. Sasa wao wanatupa kwamba hizi taka mnazotupa ni kinyume na sheria. Sasa ninatamani sana badala ya mamlaka kuwaona waandishi wanaoibua visa hivi kama ni maadui, wawachukulie kama ni wadau wazuri. Na zaidi kabisa mamlaka inatakiwa iwaambie waandishi, tunaombeni muende huko, iwatume waandishi wakaibue hivi visa. Tukikuta msitu umekatwa, waandishi wakaenda wakachunguza msitu kweli umekatwa, watu wamechoma mkaa, si kosa kisheria. Sasa hawa waandishi wanatakiwa wapongezwe, wameenda wamechunguza, wameingia huko msituni, wamechunguza, wameibua hichi kisa. Hivi ni vitu ambavyo vyombo vyetu vya ulinzi, mamlaka husika vinatakiwa viwapongeze, viwatie moyo, viwaangalie ni namna gani inaweza ikawasapoti hawa waandishi waendelee kufanya taarifa za kiuchunguzi, waendelee kwenda huko ambako mamlaka zinaona kwamba kwa sisi tunashindwa kufikia. Tuna afisa mmoja wa mazingira wa wilaya, ataweza kufika wilaya nzima? Hapana. Lakini waandishi wapo. Sasa mamlaka ikimpa waandishi, nendeni mkachunguze, inamaanisha yule afisa atapata taarifa nyingi, itamrahisishia kazi yake.
Naitwa Musa Juma, ni mkurugenzi wa taasisi ya wanahabari ya usaidizi wa jamii za pembezoni inaitwa MAIPAC. Lengo kubwa la haya mafunzo, kama nilivyosema, dunia inakabiliwa na changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi. Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa hajazoeleka kwenye jamii, sasa hivi yanaonekana yanakuwa na yakiongezeka. Kwa mfano, tumeona ukame, tumeona malisho ya mifugo yanaendelea kupungua, tumeona samaki wanaendelea kupungua, mvua zinanyesha yani kinyume cha ambapo imezoeleka misimu iliyozoeleka. Tumeona bado kuna matumizi makubwa ya zebaki katika migodi katika kanda ya Ziwa, lakini vile tumeona bado kuna changamoto ya uvuvi haramu na watu kutumia sumu katika uvuvi. Yote haya ni masuala ya kimazingira na yamekuwa na athari kubwa kwa jamii. Sasa THRDC na MAIPAC tumeona kuna umuhimu sasa kuwajengea uwezo wanahabari waweze kufanya habari za uchunguzi katika haya maeneo yote, kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama, lakini vile vile kwa sababu taasisi zote hizi zinafungamana na masuala ya haki za binadamu, tunaamini kabisa kama mtu atapata madhara kutokana na uharibifu wa mazingira, tayari haki yake ya kuishi inakuwa imechukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana tukaandaa mafunzo na tunaamini wanahabari wa kanda ya Ziwa waliopata mafunzo watakuwa chachu katika maeneo mengine, kwa sababu tunajua mwanzo kuna waandishi wengi kanda hii ya Ziwa, lakini tumepata waandishi kama 35. Tunaamini nyinyi ambao mmepata mafunzo mtakuwa mabalozi kwa wengine kuendeleza yale ambayo tumekubaliana hapa, kwenda katika maeneo yetu kufanya habari za uchunguzi. Tumeona hapo kuna masuala mazima ya utupaji taka ngumu hovyo. Tumeona hapa Ziwa Victoria inaendelea kuharibiwa, lakini tumepata bahati kukutana na chama cha wavuvi na wametuthibitishia changamoto ya uvuvi haramu, lakini vile vile changamoto ya matumizi ya sumu katika uvuvi. Yote haya tunaamini nyinyi kama wanahabari mtaenda kuyafanyia kazi, kikubwa kusaidia jamii. Ni kweli THRDC na MAIPAC tunatambua kuna changamoto kubwa kwa wanahabari kukosa uhuru wa kufanya kazi kwa uhuru, yaani wanafanya kazi kwa uhuru kutokana na sheria mbalimbali ambazo zimetungwa, lakini kutokana na mazingira ya kisiasa yaliyopo hapa sasa nchini. Ndio sababu sasa katika huu mradi tumekuwa tukiambatana na wanasheria na wamekuwa wakitoa mada mbalimbali za kisheria, lakini vile vile wameahidi kwamba mwanahabari yeyote ambaye atapata changamoto za kisheria atapata msaada wa kisheria bure. Lakini sio hivyo tu, Tumetengeneza ushirikiano sasa baina ya wanahabari wa mazingira na wanasheria. Kama kuna changamoto za kisheria unasaidiwa. Lakini katika mafunzo haya tumekuwa na maeneo maalum tunafundisha masuala mazima ya ulinzi na usalama wa mwandishi wa habari, kuanzia kwenye mitandao ya kijamii hata hivi katika maisha yetu ya kila siku, jinsi gani uwe salama. Tunaamini sasa baada ya mafunzo mwandishi atakuwa anachukua tahadhari za kiusalama, lakini vile vile utakuwa na uhakika kama nikipata madhila yoyote kutokana na kazi yangu, kuna msaada ambao unapatikana.
Kwa majina naitwa Agnes Godfrey Lukasora. Mimi ni afisa mratibu wa dawati la watetezi wa haki za binadamu hususan kwenye upande wa mazingira. Ni kutokana na changamoto tuliyokuwepo nayo kwamba mazingira kwa pamoja yanaathiri haki za binadamu. Yaani mazingira kama mazingira sio kitu ambacho ni stand alone kwamba kinasimama chenyewe peke yake. Mazingira yanategemea uhai, lakini vile vile yanategemea haki, yanaathiri pia haki za watu, lakini pia na haki za viumbe hai wengine. Kwa hiyo kuanzisha hii dawati ilikuwa ni mchakato maalum na program maalum kuhakikisha kwamba hizi taarifa au haya masuala ya kimazingira hayaachwi au yakachukuliwa tu kiwepesi, bali yakachukuliwa kwa uzito mkubwa, kwani yanaathiri sio tu maendeleo ya nchi, lakini vile vile yanaathiri haki na ustawi wa watu na taifa kwa ujumla.
Naitwa Debora Mpagama, ni mwandishi wa habari. Jambo kubwa kwanza, waandishi wa habari kuwezeshwa kifedha. Hili ni jambo kubwa la msingi, kwa sababu ukimwezesha mwandishi wa habari ataibua mambo mengi ambayo yana changamoto kwa jamii. Lakini pia waandishi wa habari kupata elimu zaidi juu ya taratibu za kisheria ambazo zinaweza kuwalinda wao kwa maslahi yao mapana.
Naitwa Tony Alphonse, ni mwandishi wa habari wa kujitegemea, niko hapa mkoani Mwanza. Sisi wanahabari nadhani tuna jukumu kama nilivyosema, na wadau wote wa mazingira tuweze kuona namna gani tunapunguza tatizo la uchafuzi wa mazingira katika ziwa Victoria, japo pia sisi ambao tuko kanda ya ziwa upande pia wa uchimbaji wa madini kule nako kuna matatizo ya kimazingira. Matumizi ya zebaki yamekuwa yakilalamikiwa na wananchi. Kwa hiyo ni eneo lingine ambalo tunapaswa pia kuwasaidia wananchi, lakini pia kuwasaidia wale wachimbaji wadogo.